Mchome.
Yaani sikiliza nikwambie, wachezaji Simba waliobakia kuwa serious ambao mimi naona wako serious ni wawili ama watatu. Ni Ayubu Rakledi, Chama, labda na Inonga wa Afcon.
Inonga?
Wa Afcon.
Sio Inonga wa Simba.
Sio Inonga wa Simba.
Ah bwana.
Akija yule Inonga wa Afcon akarudi Simba, ina maana Simba itakuwa ina wachezaji walio serious watatu.
Na hao wengine ambao umewacha wakina Ngoma, kina Mohamed Hussein, Shabalala, magolikipa wengine pia Aishi Manula, Alisali.
Yani hamna kitu.
Ah bwana.
Yaani Simba ni wale watu watatu.
Hao wengine?
Na katika hao watatu sasa, mmoja ni kucha, mwingine ni meno, mwingine ni macho.
Kucha nani?
Kucha ni Chama, ni macho.
Hapo wengine? Macho ndo nani?
Macho ndo huyu.
Ayub.
Inonga ndo anaitazama pale. Afu Ayubu Rakledi ndo meno.
Ambaye ndo ngata.
Anaweza kang'ata. Kwa hiyo ina maana Simba imeng'olewa meno, makali yamepungua. Ina maana kwa nikisema nawafungulia ASEC Mimosas kodi, akidaka Aishi Manula, je, kila mpira pigeni golini.
Ah bwana.
Mtakuja kunishukuru.
Pacome, tunaenda kupaka bleach saa ngapi? Saa ngapi sasa? Muda wetu wa bleach saa ngapi?
Muda wa bleach utakuwa ni mchana mchana, naenda kupaka bleach kwa sababu mimi ni mgeni mwalikwa.
Mwalikwa.
Mwalikwa. Jamani, sijaenda, nimeitwa. Hii mechi nimealikwa na kila kitu kiko sawa. Wananchi hawana baya, tiketi, usafiri, sio hela ya kula, gharama zote mashabiki. Oya, kuna mwanangu mmoja anaitwa G, yuko Marekani. Mwanangu G nakukubali sana. G kama G, kasimamia show. So tiketi ya mzunguko VIPA pale juu.
Bana pale juu.
G kaniambia Mchome, sikia, nataka ukae VIPA, ukae karibu na Alikamwe. Kwa Alikamwe bro, we are the same, utakuwa juu yangu pale nikifanya hivi na kuona. Kwa nitakaa VIPA cha kwanza. Alafu cha pili kaniambia nikapake bridge kwa mchana nitapaka bridge, na kaniambia atanitumia tena hela ya jezi. Mwanangu hela kutoka Marekani, ngoja niwaambie. Ukisikia jezi akamega tu kadola 100 pa.
Ah, uletea.
Jia zakaamua. Jie, mashabiki wa Yanga wanamjua huyu mwamba, sio mgeni sana. Ni tajiri mmoja yuko Marekani.
Sasa hii ndio anaweza kusema sasa Mchome bana ndo mtu wa Yanga. Unaona watu wake wa Yanga wanapomsaidia huyu mtu wa Yanga anatumika na Yanga huyu.
Hapana, zile ni hamasa na wanapenda sana kuniona nikiwa na furaha. Yaani kuna kitu jana wafungulie kodi. Wananchi wanajua kabisa maisha yanayoishi mimi ni ya mateso, manyanyaso na vitisho. Kwa njia pekee ya kunifanya mimi niwe na furaha ni kunifariji. Na faraja pekee ni mitipula na Yanga akicheza.
Yaani vitisho kutoka kwa nani sasa?
Mwanangu, mashabiki wa Simba wananipiga mkwala sana.
Usikatishe mitaa yetu.
Usikatishe na mechi zetu tusikuone. Sasa hapa niko naandaa mchakato wa bodyguard. Nikiwapata bodyguard wazuri, mechi ya Simba na kanyaga.
Unadhani kwa nini mashabiki wa Simba wanakuchukia?
Labda venye naongea ukweli. Unajua mi sina achana. Mi wachezaji wanacheza chini ya kiwango, mi nawaambia mfano Kibu Dennis ana goli moja tu la Yanga. Ana goli lingine mechi 15. Msimu mzunguko mzima. Na hilo ni kosa kubwa. Niwafungulie tu kodi wachezaji muhimu. Jamani, mnapohitaji kuwa wachezaji wakubwa nchi, msimfunge Yanga.
Yaani?
Msimfunge Yanga. Ihefu anashuka daraja huko.
Yeah.
Oho. Ihefu yuko tia maji tia maji.
Kwa hiyo kumfunga Yanga
Ni kosa moja kubwa, unapata laana.
Ah bwana.
Kibu si huyo? Alifunga goli akawaambia shh.
Kawanyamazisha.
Kawanyamazisha, wakanyamaza zao.
Kwa hiyo kumfunga Yanga ni kosa kubwa.
Kosa moja kubwa. Kibu Dennis mfano kwanza alipomfunga sikapotea. Pape Ousmane Sakho hadi tunamuuza, salimfunga Yanga, kapotea. Tuache bana ile timu ya watu ile. Timu ina watu ile. Usisikie wanaimba nalinga kamze mpili na Yanga ina watu. Ukajua ni story. Ile timu ina watu kweli. Ina watu. We elewa neno watu.
Watu, sio watu watu.
Yaani elewa neno watu. Ukishaelewa neno watu wataiheshimu ile timu.
Sasa mashabiki wa Simba wengine wanaamini kwamba kama wewe ni shabiki kweli, wanataka muda mwingine wewe unaisifia, lakini hawakuoni hata siku moja Mchome ukiisifia Simba.
Sasa engo za kusifia ndio unafiki. Yaani sasa hivi ukitaka uisifie Simba, uachane na Mungu, uachane na pepo, uamue kuwa mi wa motoni na kuwa mnafiki. Kwa sababu kama leo anacheza na ASEC Mimosas, ukianza kusema Simba inashinda, akati ASEC Mimosas mechi 5 za nyumbani hajapoteza, zote ameshinda. Wewe unaenda katika ule uwanja unasema Simba inashinda, ndio unafiki. Ukikaa mwenyewe unasema lolote tu linawezekana.
Kwamba
Mimi unafiki ndio siuwezi. Unajua mimi ni Muislamu na Waislamu wengi tuna imani ya kusema kila jambo unalofanya malaika anaandika. Sasa mimi malaika aniandikie madhambi kisa Simba?
Umesema uongo.
Kisa nimesema uongo, mimi nayataka, mimi napasuka. Bana, kwa kweli lolote linawezekana.
Nini kiboreshe Simba pale ili kurejesha ile Simba ambayo imekuwa ikizungumziwa misimu kadhaa nyuma ikifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kikosi kipana, kikosi bora?
Kwanza wavunje kikosi, alafu pili wavunje kikosi cha kwanza. Unajua mabadiliko ya klabu yanaanzia juu, management inakuja, uongozi inakuja, benchi la ufundi, ndio wanakuja wachezaji, alafu wanakuja mashabiki. Unaelewa? Kwa Simba lazima ifuate hizo hatua ikitaka irudi kwenye fomu yake. Anzie management, waje uongozi ule, waje benchi la ufundi, waje wachezaji. Hapo kwenye wachezaji wapige panga. Sasa ni ngumu sana mwanangu kumwacha mchezaji ambaye hadi familia yake unaijua kwamba bana, wewe sikiliza, Mohamed Hussein ashakualika dina mara kibao, wewe kiongozi ashakualika dina sana uende kwake, ushaenda kula msosi naye mara kibao, afu ule mchezaji inabidi umkatishie ajira yake. Oya, ni roho ngumu.
Yanga walifanikiwa wapi baada ya misimu migumu sana, lakini baadaye Yanga wakaja kuibuka na misimu mizuri miwili mfululizo, na huu unakuwa kama vile watatu, bado wako kwenye consistency nzuri nasema.
Yanga walikubali mabadiliko, walikubali kukosolewa, walikubali kujifunza. Unajua kipindi wanabadilisha ule mfumo wa uongozi, Yanga aliingia ubia na La Liga kujifunza sera ya uongozi, uongozi bora ukoje. Ushanielewa? Kipindi wanafanya yale mambo tulikuwa tunaona kama ni watu ambao hawana kazi za kufanya. Yanga aliilipa La Liga. Ushanielewa vizuri? Kwa walikuwa wanaandaa product, walianza kuandaa shamba wakalima. Hii ni product naweza nikasema ambayo imetokea kwa kile walichokiamua. Walimwamini mtu, walimwamini GSM, wakamwamini Engineer Hersi Said, na wakaamini kupitia hawa watu watatufikisha nchi ya ahadi. Leo Yanga amevunja rekodi ya miaka sio 20 na ngapi kabla mimi sijazaliwa ya kuingia makundi. Kama wasingemwamini engineer wangekanyaga hiyo rekodi. Kwa hiyo Yanga imevunja ile rekodi kwa sababu walikubali mabadiliko. Na sio sisi akina Mchome tukizungumza unakuja media yoyote itakayofanya na wewe silete flag, mimi msemaji nimeongea. Sasa unakuwa unakubali kukosolewa, ukubali kujifunza. Kwa wakubali kwanza mabadiliko. Kwa jamani, sikilizeni, tubadili mfumo. Kama ni timu tunaamini tumpe tajiri Mo Dewji, tumpe mambo yaende, Mo Dewji aamue.
Mambo yaendelee.
Timu isipofanya vizuri sisi ndo tumface tajiri. Shida nini? Timu mbovu. Lakini leo tajiri ukimuuliza Mangungu. Mimi sina mamlaka, mimi na asilimia 49, Mangungu ana 51. Muulizeni Mangungu. Mangungu halipi mshahara mchezaji, hatoi posho. Mangungu mwenyewe yupo kama namna gani pale, haelewi. Haelewi. Kwa hiyo sasa tajiri akisema muulizeni Mangungu unajibu nini? Kwa hiyo tukubali kwanza mabadiliko. Afu cha pili, maamuzi yanayoumiza ndo maamuzi yenye mafanikio. Yaani mwanangu, kwenye maisha ukitaka ufanikiwe lazima ukubali kuacha unavyovipenda. Yaani kama unakuwa hauna uwezo wa kuacha unachokipenda, basi haujakubali kufanikiwa. Umeelewa vizuri? Yanga nakumbuka kwenye mabadiliko yao waliacha wachezaji muhimu sana. Ameachwa yani Kibangala. Acha tu ya zamani, acha tuchukue rekodi ya sasa hivi. Yaani Kibangala katoka kuchukua tuzo ya MVP, mchezaji bora, msimu unaofuata akapigwa chini. Ushanielewa? Watu wakasema Yanga inakufa. Lakini kiko wapi? Si ndio anaongoza ligi tofauti ya pointi 10. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, naongea hata na wewe mtazamaji, lazima ukubali kuacha unavyovipenda. Ukikubali kuacha unavyovipenda, utakuwa una self control, utakuwa una uwezo wa kuamua kile ambacho unachokitamani. Mtu akifanya vibaya, utakuwa una uwezo wa kumkosoa, kwa sababu sio mtu ambaye unajua wachezaji wanaokuja Tanzania, unaelewa, hawaji kimapenzi, wale wanakuja kazini. Ushanielewa vizuri? Mchezaji ni mwajiriwa wa timu. Unapomletea mapenzi mbele kuliko kazi, anakuharibia kazi. Kwa hiyo ili Simba ifanikiwe, kwanza tukubali kuwaacha tunaowapenda. Hata kama watatuuma labda Shabalala, jamani amepigania Simba miaka mingi, Shomari Kapombe, Baba Esther. Unafikiri hadi mchezaji mimi kwa kweli vitu vinaniboa. Mchezaji alikuwa anatumia mechi ya Simba kumomba samahani mkewe. Si dharau hizo. Oh, mimi ili goli natumia kumomba samahani mama Esther. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndio hivyo, walikuwa wanatumia hadi mchezaji anatumia mechi kumomba samahani mkewe. Si mambo ya familia wanatuletea katika timu.
Bwana Mchome, tushikie hapo hapo. Kesho tena kwenye mechi ya wananchi tutazungumza mengi zaidi.
Haina mbaya. Mbona kama umeua?